Hybrid inverter. Hapa nimekuja kufanya setting ya charge only. Hapa kinachofanyika hapa nimebadilisha solar ndio itumike kuchaji betri. Mwanzoni ilikuwa inachajiwa kwa both side. Sasa hapa nimetengeneza mazingira ya mwanzoni ilikuwa inachajiwa na nani, na umeme wa TANESCO na wa sola. Maana hiyo TANESCO ilikuwa ikiwepo, ilikuwa inachaji hapo, ilikuwa kwenye SNU. SNU ukiweka hapo kwenye SNU, kabonyeza enter, ile escape. Kwa maana hiyo hapa SNU ina maana hii hybrid inverter itakuwa inachajiwa na TANESCO. Kwa maana hiyo endapo TANESCO ipo na sola ipo, kitu hichi kitafanyika hichi. Angalia hichi kitu. Kwa maana hiyo hapa TANESCO itatumika kuchaji betri na sola itatumika kuchaji betri, kitu ambacho hakitakiwi. Kwa maana hiyo hapa tunamuondoa huyu TANESCO asiwe anachaji betri kwa ajili ya kumfanya mteja asitumie matumizi makubwa. Kwa maana hiyo hapa nitaweka oso, kwa sababu oso maana yake oso only solar ndio itatumika kuchaji betri. Umeona hapa nitaweka oso, kisha weka oso, bonyeza enter, bonyeza escape. Hapa tayari imefanya solar ndio itumike kuchaji betri, wakati TANESCO hata ikiwepo, TANESCO yenyewe iwe inatoa lodi moja kwa moja. So hapa ndio nimefanya setting ya hii hybrid inverter kuhakikisha mteja wetu anakuwa na setting, anahakikisha matumizi yake ni kupitia TANESCO. Tume bypass muda huu.